Kilingeni.
Binadamu tangu zama za kale amekuwa akijenga, kuchonga na kuweka sanamu za aina nyingi kwa sababu mbalimbali. Baadhi hutumiwa kuwaenzi watu maarufu na kuwakumbuka, na nyingine huabudiwa kama miungu. Kwa muda mrefu, hata hivyo, imekuwa ni nadra kuona sanamu ambayo moja kwa moja inahusishwa na shetani au ibilisi. Lakini ukifika Marekani mambo ni tofauti sana. Kuna sanamu moja kubwa ya shaba ambayo inahusishwa na ushetani. Ni sanamu ya Baphomet. Ni kiumbe mwenye kichwa kinachofanana na cha mbuzi, lakini yameongezwa maungo ya ajabu. Ni kiumbe mwenye mabawa, na kwenye sanamu hiyo inayotumiwa kwa sasa huonesha akiwa na watoto wawili wanaotabasamu. Sanamu inayotumiwa kwa sasa ina urefu wa karibu futi 9 na iligharimu takribani dola 100,000. Sanamu hii imekuwa ikitumiwa kuwapinga vita wale walio na imani za Kikristo na imani nyingine zenye kumcha Mungu mmoja. Ni sanamu hii ambayo imekuwa ikitumiwa kuendesha vita dhidi ya kuwekwa kwa sanamu za Kikristo na dini nyingine katika majengo maarufu, bustani na maeneo ya umma nchini Marekani. Agosti 17, sanamu hiyo ya kiumbe anayefahamika kama Baphomet ilipelekwa katika jimbo la Arkansas anakotoka rais wa zamani wa Marekani Bill Clinton. Wanaotumia sanamu hiyo ni watu wa kundi linalofahamika kama Satanic Temple, yaani hekalu la shetani, ambalo ni kundi la kidini na kisiasa ambalo hupinga kuingizwa kwa dini katika masuala ya serikali. Kundi hilo liliandaa maandamano ya watu 150 waliojumuisha waabudu shetani, watu wasioamini Mungu yupo na Wakristo pia. Maandamano hayo yalifanyika nje ya jengo lililo makao makuu ya jimbo la Arkansas katika mji wa Little Rock. Walikuwa wamekerwa na hatua ya kuweka sanamu ya mnara wa amri kumi za Mungu katika uwanja wa makao makuu hayo. Satanic Temple walisema sanamu hiyo inakiuka sheria ya kwanza ya marekebisho ya katiba nchini Marekani ambayo huzungumzia uhuru na haki za kidini. Ndoto yao ni kuwa na sanamu ya kudumu, lakini siku hiyo hawakuruhusiwa na sheria kuiweka kwa muda mrefu. Kuna sheria ya Arkansas ya mwaka 2017 inayohitaji sanamu ya kuwekwa maeneo ya serikali iwe na mdhamini ya mbunge ambaye atawasilisha mswada liidhinishwe kupitia bunge. Sanamu hiyo ya Baphomet ilizinduliwa mara ya kwanza katika mji wa Detroit. Mipango ya kuweka nje ya makao makuu ya jimbo la Oklahoma ambapo kulikuwa kumewekwa mnara mwingine wa amri kumi za Mungu mwaka 2015. Mnara huo ulizinduliwa tarehe 25 Julai mwaka 2015. Sherehe ya kuzindua ilikuwa ya faragha na ukumbi ulitumiwa uliwekwa siri kubwa, kwani Wakristo walikuwa wameandamana kuipinga mjini. Picha zilizopakiwa kwenye Facebook zilionyesha uzinduzi wake ulifanyika karibu na mto wa Detroit. Kabla ya uzinduzi huo kufanyika, waumini takriban 200 walihudhuria ibada ya misa katika kanisa la St. Joseph mjini humo kupinga sanamu hiyo. Wengine 50 walifanya maombi mjini katika eneo ambalo awali Satanic Temple walikuwa wamepanga kuuzindua mnara huo hapo hapo. Satanic Temple walisitisha juhudi zao za kutaka kuweka sanamu ya Baphomet baada ya mahakama ya juu ya Oklahoma kuamua kwamba sanamu ya mnara wa amri kumi za Mungu ilikuwa imewekwa kinyume cha sheria, hivyo wakawa wameshinda vita bila kupigana. Mahakama ilisema ni kinyume cha sheria kutumia mali ya umma kwa manufaa ya dini yoyote ile.
Kilingeni.